Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana popote pale unaponitazama kutoka ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania. Na siku ya leo nataka nipate kusema na wewe ujumbe kwa ufupi sana, lakini naamini katika ujumbe huu utakusaidia. This is Evangelist Jovin Chafu. Huyu ni mwinjilisti Jovin Chafu, na Mungu akubariki sana. Sikiliza kitu kimoja. Biblia inasema palikuwepo na mtu mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Tajiri na Lazaro. Lakini Biblia inavyoanza kueleza mwanzo wa huyu tajiri, haijatosha katika kile kitabu cha Luka na ile sura ya 16, Luka sura ya 16 na ule mstari wa 19, utapata habari hizi. Biblia inaeleza mwanzo wa maisha ya huyu tajiri. Lakini bado tena haijatosha, Yesu Kristo anapotoa kisa hiki kwa wanafunzi na watoto ambao waliokuwa wamemzunguka, Yesu Kristo bado tena haijatosha, anakuja naeleza mwanzo na mwisho wa hatima ya maisha ya huyu tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rama supra madahasko obromoto. Sikiliza kitu kimoja. Biblia inaeleza kwamba mwisho wa huyu tajiri, mwanzo wa maisha ya utajiri alikuwa ni maisha mazuri, maisha yanayovutia, maisha yenye heshima duniani, maisha ya kuto kukosekana kwa chochote kile. Yaani kama ni fedha alikuwa nazo, kama ni maisha mazuri alikuwa nayo, kama ni jina alikuwa nalo. Imagine mpaka inafikia kiwango Biblia inasema aliitwa tajiri. Kwa lugha nyingine maana yake hakuwa tajiri wa kawaida, maana yake alikuwa ni tajiri mkubwa mwenye jina kubwa. Kwa Yesu Kristo anaona ni vyema atoe kisa hicho. Lengo nini? Kuweza kuwafundisha wale wanaokuja na wengineo ambao wanafanania na huyo tajiri. Parasobrania mante. Natuma hapa naongea na mtu mmoja ambaye ni tajiri. Naongea na mtu mmoja mwenye cheo, mtu mmoja mwenye jina kubwa, mwenye hadhi kubwa. Sikiliza kitu kimoja, nataka nikwambie siri moja. Ilifikia kiwango huyu tajiri ambaye alikuwa akivaa mavazi ya thamani, Biblia inasema alikuwa anavaa mavazi ya zambarau. Hari glozobramana askati ya ba. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana mtumishi wa Mungu pote panaponitazama. Lakini Biblia inaeleza kwamba mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Alijikuta ghafla akiingia kuzimu ya moto. Alijikuta ghafla akiingia kwenye kupata mateso. Maana kifo ni kitendo cha kufumba na kufumbua. Ni kitendo cha roho kutoka nje ya mwili wako kwa muda wa sekunde moja. Ile kufumba na kufumbua ni kitendo cha huyu mwanadamu kujikuta tayari amekwisha kutiwa hukumuni. Huyu tajiri anapokata roho anakuja kujiona ghafla amekwisha kuingia hukumuni. Anakuja kujiona ghafla amekwisha kuingia kuzimu ya moto. Anakuja kujiona ghafla anaanza kulambwa na kuteketezwa na moto. Anaanza kupokea malipo ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe siri moja. Huyu tajiri alilewa kwa mali alizokuwa nazo. Mali zilimdanganya. Mali zilimpiga upofu. Na ndivyo ilivyo kwako. Baraka ndogo ndogo ambazo Mungu amekupatia, maisha mazuri ambayo Mungu amekupatia, cheo kizuri ambacho Mungu amekupa, fedha, mshahara mzuri ambao unapata, uzuri ulio nao, undisamu ulio nao, maisha mazuri ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo vyote vimekuwa vikikupatia kiburi na ushindwe kuangalia nafasi ya Mungu. Vimekuwa vikikupatia kiburi, hatukashindwa kujitathmini juu ya njia zako, hatukashindwa kujitathmini ya kwamba kesho yako itakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wengi maisha wamewapatia kiburi, yamewapiga upofu na hatimaye yakawafanya kutembea katika uovu na bila kujichuja na kujitathmini ya kwamba je, nina kando kando lipi? Wengine pesa zimewafanya wakasahau kwamba kuna Mungu aliyewaumba. Ramaduska pradia mande. Wengine maisha yamewafanya yamewapiga upofu, yamewafumba wakajisahau ya kwamba duniani kuna Mungu, lakini wao wamekuwa wakitembea ni kama vile miungu watu. Nataka nikwambie nini? Maisha yako yasikudanganye. Maisha yako unapaswa kufanya tathmini. Uwe makini na maisha yako, yasije kukufanya siku ile ukaingia jehanamu, yasije kukufanya siku ile ukaingia kwenye hukumu ya moto, kwenye ile hukumu ya milele, yakakudanganya. Maana wako wengi ambao wameeleweshwa na maisha walionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheparamanuska pradia leluska dibra nakatuska pa. Kama ilivyo huyu tajiri Ambavyo maisha yake alimdanganya, akashindwa kukaa chini na kupiga tathmini ya maisha yake ya kesho atakuwaje, akajisahau. Nataka nikwambie isiwe kwako. Nataka nikwambie isiwe kwako. Madamu na maisha mazuri, yaweke maisha pembeni, alafu mfanye Mungu kuwa ni wa thamani kuliko maisha yako. Mfanye Mungu kuwa ni wa thamani, muone Mungu kabla hujaona pesa zako. Muone Mungu kabla hujaona cheo chako. Muone Mungu kabla hujaona uzuri wako. Muone Mungu kabla hujaliona hilo jina ambalo Mungu amekupa, unafahamika duniani. Muone Mungu kabla ya yote ambayo Mungu ameyaweka mbele yako. Muone Mungu kabla ya baraka zako. Paruza bradia manto. Mkumbuke Bwana siku ya ujana wako kabla hazijafika zile siku mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is coming. Yesu anakuja hivi leo kwa ajili ya kulichukua kanisa. Utakuwa wapi rafiki yangu? Utakuwa wapi rafiki yangu? Kama hautakubali kushuka chini ya Mungu, kama utakubali kumtazama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila ukiamka unatazama mali zako, kila ukiamka unaziabudu pesa zako, unashindwa kumwangalia Mungu aliye hai. Mungu akubariki sana. This is Evangelist Jovin Chafu. Bye bye.